Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na
Ashhadu
Ashhadu
sunna za
an la
alla
amini.
ilaha illa Allah.
ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu alla ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu alla ilaha illallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bila shaka shukrani zote na sifa zote njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tunamtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake na wale wote wenye kumfuata kwa wema kimaneno, kimatendo na kimaneno hadi siku ya Kiyama. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria Kaguo, na tunaendelea na kazi yetu ya da'wa alhamdulillah. Na sasa hivi tuko hapa Mukurweini Maganjo, na kama kawaida ama kama ilivyokuwa ada yetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema za Uislamu, na tuko na ndugu yetu mmoja hapa ambaye amependezewa na Uislamu, na labda kwanza tu ni mhoji kidogo, kisha atatueleza yeye ni nani na kipi anachokitarajia labda ama alichokipanga inshallah. Ndugu yangu, kwanza ningependa useme majina yako na ujieleze tu kwenu ni wapi na wewe unafanya shughuli gani? Ongea tu hapo.
Kwa majina mimi naitwa Alex Gichuki, na kwa muda wote nimekaa kwa hii dunia yenyewe inabidi tuchange, tumfuate Mungu, na itabidi sasa zaidi ya hapo mimi nimeamua na roho yangu yote, angalau kiwa Muislamu nitaishi na nini matendo mzuri tena nita nini.
Yaani Uislamu unabadilisha mtu tabia, unakuwa na tabia nzuri nzuri. Kwa hivyo hapo mwanzo ulikuwa dini gani?
Mwanzo mwanzo nilikuwa dini ya Kristo, lakini nimekaa sana bila kuienda.
Yaani ulichoka na kanisa.
Ndio.
Sasa kwa kuwa umeamua kuja katika Uislamu, naona mzee Yusufu hapa amefurahi sana na imamu wetu hapo pia anapata raha. Ungependa kuambia nini Wakristo wale ambao unaacha huko?
Naweza kuambia wakuje watuje wa join, angalau tutaenda mbali zaidi hapo.
Sawa kabisa. Kwa hivyo ndugu yangu, kabla hatujaendelea sana, kwanza nikusilimishe uingie huku, maana umeshatia nia, lakini tusikucheleweshe. Na mimi nataka hizi thawabu azipate imamu wetu, maana kesho kija utampata yeye, atakufundisha insha Allah. Yeye ndiye anafundisha watu wa kusilimu hapa sasa hivi. Sisi kazi yetu ni kutangaza huko, imamu naye tunagawana majukumu, tunamletea watu na yeye awafundishe namna ya kuabudu Mwenyezi Mungu vizuri tu. Kwa hivyo inshallah, Imam Said, naomba ndugu yetu mtamkishe shahada inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu yangu, nafikiri alhamdulillah umeweza kuiona haki na ukaona ni ukweli. Unapoona haki hakuna budi ila kuifuata. Sasa na mimi sina muda wa kuchelewesha, bali insha Allah ni kutamkisha shahada, na kuanzia leo insha Allah utakuwa Muislam biidhnillah. Tatamka nyuma ya vile mimi ninatamka insha Allah. Rahmani Rahim.
Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na ninahakikisha kwa moyo wangu na ninatamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nahakikisha kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir.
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 Jina. Tuambie jina la Kiislamu lile ambalo unaona pengine labda alikuwa umejiandaa nalo, nikiwa kule labda nitakuwa na jina gani safi linalonipendeza. Niambie.
Okay, Rashid.
Rashid. Abdurashid inshallah. Naam, inshallah, alhamdulillah, tashkuru Allah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma faqihna fi din wa alimna ta'wilan wa tafasir. Allahumma faqihna fi din wa alimna ta'wilan wa tafasir. Allahumma a'rina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu alaihi wasallam.
Matatizo hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path TV online da'wa, channel ya da'wa ndani ya nchi ya Kenya chini ya kundi ama taasisi ya dawa ya Straight Path Association. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na hapa tupo katika maeneo mlioyazoea kwa takriban kipindi cha miezi sita. Miezi sita haijafika bado, lakini miezi kama miezi mitano tunaelekea mwezi wa kumalizia mwezi wa tano. Hapa ni Maganjo katika constituency ama eneo bunge la Mukurweini, sehemu ambayo tulipata kuna msikiti mdogo wa mabati mabati hivi, na Waislamu walikuwa na matatizo ya kuswali. Na tulipoingia katika chaneli yetu tukazungumza na subscribers ama followers wetu na viewers, wakaitikia wito wa kusaidiana nasi katika kujenga msikiti huu ambao mnauona nyuma yetu, msikiti wa Mukurweini, msikiti wa kwanza kabisa, na alhamdulillah sasa hivi msikiti umekamilika. Kinachoendelea sasa hivi, mafundi wanaekelea zile horn speakers, maana tumepata horn speakers mpya 4, na vile vile kuna zingine ndani ya msikiti ambazo ni column speaker kwa ajili ya wale waumini kusikiliza sauti ya imam vizuri. Alhamdulillah, na jaribu tu kuelezea kilichofanyika kama pale ambapo tumepitia na mpaka pale tumefikia. Na sasa hivi kile tunachokifanya ni ujenzi wa jengo hili ambalo mnaliona hapa. Upande huu kama ukiweza kutazama clips ama video za hapo awali, utaona kwamba tulikuwa tunapigia mada zetu hapa juu tukiwaambia kwamba hapa ni chooni. Yaani tulikuwa tuko ndani ya choo, lakini hapa ni wapi?
Sasa hivi sio choo.
Sio choo. Yaani humu kuna vyoo vya wanawake upande huu na wanaume upande wa pili kule, na pia kuna sehemu ya kutawadhia kwa ndani huku kwa ajili ya wamama, na eneo lao ni huku nyuma, wanaume upande ule mwingine insha Allah. Na juu hii ni nyumba ya imam. Imamu wetu atakuwa anaishi hapo yeye na familia yake, na insha Allah ni vizuri imam aishi maisha mazuri ili aweze kufanya kazi yake kwa makini. Na vile vile hapa tunaweka madrasa, kwa hivyo kazi ni kubwa watukufu wa Islam. Insha Allah tunatarajia kwamba wapenda kheri bado wapo, na Waislamu wale ambao tulianza nao mara ya kwanza katika kujenga, wengine wamerudi mara ya pili na mara ya tatu katika kuhakikisha kwamba kazi haijasimama. Kwa hivyo sitaki niseme sana, labda nimpatie Sheikh Yusuf kipaza sauti, lakini kwa mukhtasari hayo ndiyo ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa, na alhamdulillah watu wengi wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu afuajan, yani makundi kwa makundi.
Kwa makundi.
Na wale ambao wachache tunaweza kurekodi mnawaona, lakini wengine hatuwezi kurekodi kwa kuwa anakuja anakupata huko kwenye kazi, kwenye mjengo, ameshika nyundo, anakuambia mimi nataka kusilimu, anaambia ashhadu ashhadu. Kwa hivyo Sheikh Yusuf, Mic ni yako inshallah.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wetu na wasikilizaji wanaoona klipu hizi zetu. Kwanza tuwashukuruni sana sana kwa juhudi zenu, kwa bidii zenu, kwa kujinyima ili mkaona kwamba kazi hii inaendelea bila kusimama.
Mwenyezi Mungu atakulipeni malipo ya hapa duniani na ya akhera, ili tukutane peponi inshallah. Kusema kweli, kama alivyoeleza ndugu yangu Ramadhani hapa, shughuli hapa ni nyingi nyingi sana, na watu wanaingia kwa dini kila siku. Kama leo tumesilimisha, jana tulisilimisha wawili, kila siku wanaingia, na pengine jioni hii tutasilimisha tena mwingine. Kwa hiyo kwanza futari hapa inahitajika kwa wingi, manake ama maeneo tulipo hapa Waislamu ndo hao wachache, lakini futari tunahitaji futari. Wale ambao wanasilimu wanahitaji mavazi, wanahitaji vitu nyingi tu wanahitaji, kwa sababu ya kuwafanya nyoyo zao ziweze kusimama imara. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunakuombeni sana sana, kama mnavyoona huu mjengo bado tukihitaji nguvu yenu, bado tunahitaji sana. Kama umetoa mara moja, mara mbili, mara tatu, na wale wengine ambao hawajachangia, Mwenyezi Mungu akiwawezesha, tuwaombeni kwa unyenyekevu muweze kuchangia, kwa sababu mwezi kwanza wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, ni mwezi wa kusitiriana bwana, katika unajua shughuli ziko nyingi, kheri.
Kuzidisha kheri yani.
Yani wewe usiseme nilitoa jana, endelea kutoa. Yale malipo ambayo utapewa na Mwenyezi Mungu ni makubwa mno, kwanza wakati wa huu mwezi wa Ramadhani. Sijui tunagusa haya mbili kama somo ama vipi hivi?
Imamu wetu yuko hapa tena, tunashukuru alhamdulillah.
Na imamu imamu wetu huyu
Siku hizi anatupa darsa, tarawih inaendelea alhamdulillah.
tunatarajia, tunasoma kila siku, tunaswalishwa hapa na shekhe wetu hapa. Huyu nafikiri yeye hapo kidogo anaweza akajieleza na akaweza kuongezea kidogo kidogo na akatoa aya mbili na hadithi kidogo inshallah. Kwa hiyo karibu sana ustadhi, imamu wetu, uweze kuongea na watazamaji ili nao waweze kukufahamu. Karibu sana.
Sawa inshallah. Na marhaban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah alladhi ja'ala shahru ramadhana sayyidi shuhur wa ja'ala man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama amar. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah ilahul muhsinin wa rabbut tayyibin wal waliyyus salihin. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa ada al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqan hatta atahu al-yaqin. Watukufu wa Islam, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa katika mahali hapa. Kwa majina ni Saidi bin Juma, mimi ndio imamu katika msikiti huu ambao kwamba ni msikiti wa Mukurweini. Ama kwa hakika msikiti huu bado unazo fadhila nyingi ambazo kwamba mwanadamu anaweza kuzichuma ndani yake. Alhamdulillah, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba ni mwezi wa khairat, mwezi ambao kwamba ni wa malipo mingi, wakati ambapo Muislamu anatekeleza ibada, anatekeleza mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama alivyosema ndugu yetu ni kwamba katika mahali hapa panahitaji kila mtu kujitolea katika upande wake. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuambia, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yeyote ambaye kwamba atatanguliza katika khairi, basi ataenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo itakuwa na malipo mengi makubwa zaidi, a'dhamu ajra. Kwa hivyo inshallah tunaomba pia ndugu zetu waweze kuungana nasi katika kuzichuma hizi thawabu ambazo kwamba ni za wingi, tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama tunavyoona mahali hapa ni kwa wengi ambao kwamba ni watu wa kusilimu. Nikiwa imam ni kuswalisha pamoja na tarawehe kama kawaida, na vile vile pia kuwasomesha wale ambao kwamba wanaingia katika Uislamu. Na alhamdulillah mahali hapa watu wanaingia katika Uislamu si asubuhi, si mchana na wala si jioni. Kila wakati watu wanakuja kuingia katika Uislamu, na wote hao wanahitaji kufundishwa, kwa sababu tukisema tutawatamkisha shahada na tuwawache, basi lawama litakuwa kwetu. Ndio maana ikaanzishwa taasisi hii, kwa sababu yeyote ambaye kwamba anaingia katika Uislamu aweze kujua Uislamu wake ili aishi akiwa yeye ni Muislamu wa kisawasawa. Watukufu wa Islamu, tukiwa hapa Tuko katika hali ambayo kwamba ni ya kutafuta fadhila, na tunawaomba kila ambaye kwamba Mwenyezi Mungu alimruzuku ajaribu naye aweze kuzipata neema na baraka kama hizi, haswa haswa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuweza kuifanikisha kazi hii. Wabillahi tawfik.
Naam, kama nilivyokuwa nimeshawaeleza tukufu wa Islam ni kwamba jengo hili kuna mambo mengi. Nataka nizungumzie tu kwanza kuhusu jengo hili ili tuweze kuhakikisha ama kuona kwamba limeweza kukamilika. Hapa upande wa wanawake kuna vyoo 5. Upande wa wanaume vile vile kuna vyoo 5. Kwa hivyo kwa jumla ni vyoo 10, na kila choo kinahitaji mlango. Haya madirisha, alhamdulillah, kuna ndugu yetu amejitolelea kuanzia pale, amenunua mawe mpaka tumefika pale tumefikia, tukaweka na chuma, na vile vile akatoa hela ya kununua madirisha. Kwa hivyo tunatarajia madirisha muda wote, lakini tutaingia mambo ya plaster, na vile vile kuna kuweka tiles huko ndani, na vile vile tanki kama hili tumenunua, watukufu wa Islam, lita 5,000 linatakiwa likae juu kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana ndani ya vyoo hivi, na bafu, kuna bafu mbili vile vile, maana hii ni center. Na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba sisi tumezunguka sana hii Kenya kwa ajili ya kufanya dawa, na sio Kenya tu, mpaka nje ya nchi. Lakini tumeona kwamba kuna changamoto katika kazi hii kwamba tunasilimisha watu na wanakuwa hawana sehemu ya kwenda kujifunza. Yaani unamsilimisha mtu, unaambia karibu katika Uislamu, Waislamu wanapiga takbir, Allahu Akbar, kila mtu anashika njia anaelekea nyumbani, yule mtu anabaki hana mwelekeo. Lakini hapa inshallah itakuwa ni sehemu watu wakisilimu wanapata elimu hapa hapa. Sio lazima ambiwe nenda Mombasa kasome Mombasa. Inshallah ardhi iko hapa. Mama aliyetoa ardhi alitoa ardhi ya kutosha, hata kama sio kubwa sana, lakini imeweza kubeba msikiti. Kwa mbele kule tunatengeneza parking kwa ajili ya magari, watu wanajaa hapa kwa ajili ya Ijumaa. Na hapa tuwe na sehemu hiyo ya usafi ambayo tumeshataja, na huku sasa eneo hili lote litakuwa ni eneo kwa ajili ya madrasa kwa watu wazima na watoto wadogo. Na vile vile ikiwezekana tuwe na sehemu ya kuwapikia watu, watoto wapate uji free of charge, watu wazima pia wakija wapate na chai, wazungumze, wanakuja mpaka na wazee. Mpaka sasa hivi hapa tulipo tuko na watu wanangoja kusilimu. Hapa tunazungumza kuna watu wanangoja kusilimu inshallah, na mtawaona. Kwa hivyo watukufu wa Islam, usije ukadharau kile kidogo ambacho uko nacho. Huenda ukasema mimi na shilingi 50, sasa mimi nitaweza kufanyaje hii kazi? Wanaojenga labda wanataka mamilioni ya pesa. Hapana, kazi hii inaenda kwa haba na haba hujaza kibaba. Jiwe moja haya mawe yaliyojenga ni shilingi 50. Hayo unayaona. Kuna mawe ambayo wanasema ya 6x6 ni shilingi 50. Hapa chini tulijenga kwa mawe ya 9x9 ambayo ni shilingi 65. Kwa hivyo ukiwa na shilingi 100 tayari una mawe mawili. Na ukitoa mawe mawili, Mwenyezi Mungu lazima atakulipa kama pia na wewe umefanya nini? Umejenga nyumba yake. Kwa hivyo inshallah, kwa hilo tuweze kushirikiana, tuweze kupata gari kama 3 za mchanga kwa ajili ya kufanya finishing, piga plaster huku juu na chini, na vile vile kuhakikisha kwamba bado kuna parking tunatengeneza. Na sasa hivi hizo mbao zimefundi wamefikisha hapo, naona wanatakiwa kesho ama kesho kutwa wawekelee chuma na mbao zifunikwe huko na tukorogee ring beam. Kwa hivyo bado changamoto ni nyingi. Tunajua maisha ni magumu, mambo ya corona, lockdown na nini, kila kitu kimetukamata. Sisi tunashukuru tu hata kama lockdown ipo, lakini hapa tunaendelea na kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sababu tunasema alhamdulillah, kuna sababu ya sisi kupatikaniwa katika eneo hili, na Mwenyezi Mungu akipenda insha Allah tutaendelea kufanya kazi yake, maana dawa ni popote kwa njia yote ile, tuweze kuhakikisha kwamba ujumbe wa Uislamu unafika. Na tunaendelea na saumu. Ustadh Yusuf amesema kwamba wale wanaosilimu inahitajika tuwaangalie, yani tuwafanyie ikram. Mtu amesilimu akipata kanzu na kofia anasikia amemfanyia kitu kikubwa sana, na vile vile aweze kufuturu na Waislamu wenzake anapata raha. Tena tunataka inshallah Mwenyezi Mungu akijalia siku ya Idi tufanye karamu kubwa hapa kwa ajili ya kusherehekea Idi pamoja na ndugu zetu waliosilimu, kwa sababu wengine wetu tuliosilimu tulipata shida kubwa. Yaani umezoea kwenda kanisani siku ya Christmas, mnasherehekea Christmas na Wakristo, lakini ukisilimu ukija katika Uislamu unakuta siku ya Idi familia wanakusanyika pamoja, wanaenda outing. Wewe huna familia katika Uislamu, unabaki huelewi kinachoendelea ni nini. Kwa hivyo lazima tuwafurahishe inshallah, tukijaliwa tuwafurahishe ndugu zetu wapya wanaingia katika dini, kina baba, kina mama, wavulana kwa wasichana, wote waweze kusherehekea Idi pamoja nasi. Na vile vile kila siku tunafuturisha msikitini. Kwa hivyo inshallah pia tunaomba kama kuna mtu angependa kufanya hiyo kheri ya kufuturisha ndugu zake Waislamu, hii ni sehemu ama ni fursa adhim ya kufanya ama ya kuchuma thawabu inshallah. Kwa hivyo kwa sasa tutaingia katika awamu nyingine ya kuweza kuwasilimisha huyu mama, maana kaletwa na mumewe siku ya jana. Alikuja na akasema, huyu mke wangu ametamani kuwa Muislamu, mimi nataka mumsilimishe. Naam, karibuni tena katika kipengele kingine, kama tulivyoahidi kwamba tutakuwa pamoja nanyi katika shughuli ya kumsilimisha dada yetu. Sasa hivi ndio imefika na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hiyo. Na mimi leo nataka hizi thawabu Sheikh tugawane inshallah. Kwa hivyo uweze, lakini kabla sijakupa kipaza sauti, labda nimsikilize madamu kidogo. Naona umepewa mtandio hata kabla, lakini vizuri, ushapendeza kama Muislamu. Unaitwa nani?
Esther Wanjiru Macharia.
Nani?
Esther Wanjiru Macharia.
Esther Wanjiru Macharia. Ehe. Hebu tuambie kitu kidogo tu, kwa nini labda umeamua kuwa Muislamu?
Juu ni kitu natamani tangu zamani.
Na umeshajadiliana na mume wako, maana namuona tayari amekuleta.
Yeye ndiye ananileta sababu ni mwito ya moyo yangu.
Na yeye mwenyewe sio Muislamu,
Mwenyewe sio Muislamu.
lakini ameridhia.
Anaridhia.
Sawa kabisa. Hizi ndizo neema za Uislamu. Kidogo.
Fikia.
Na wewe sogea kidogo. Hasa na wewe pia ni vizuri useme majina yako kwanza.
Mimi naitwa Samuel Ndegwa Maina. Samuel Maina Ndegwa. Lakini mimi hata mimi niko kwa jiani tu. Hata mimi nitasilimishwa tu baadaye.
Kwa wanasema mama atangulia kwanza. Na watoto naona wamekuja wote. Kuna yule amebaki nyumbani?
Kunao
Wakubwa ama wadogo?
wakubwa.
Sasa nao pia ni vizuri pia mwalete pia nao waweze kupata ujumbe huu. Sasa hao wote mko tayari kwa Waislamu? Na mama, hebu njoo hapa kidogo, njoo hapa uonekane hapa kidogo.
Ndiyo.
Tunasemaje? Uko tayari kuwa Muislamu?
Mzee
Ndiyo.
Wewe kwanza tayari wewe ni Muislamu, hata wewe ni Muislamu. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
huyu hajui kuongea kabisa.
Hajajua kuongea kabisa. Wewe unaitwa nani?
Mary.
Mary. Wewe utaitwa Mariam kuanzia sasa hivi inshallah. Na wao wamesema ni Esther. Esther tunatoa maana Esther ukiangalia historia yake, Ishtar ni hatari. Hata ukiambiwa maana yake sasa utakimbia kwa miguu, tuache hapa. Kwa hivyo ndugu yetu amesema yeye hayupo tayari kwa sasa, lakini atakwenda kufikiria. Inshallah Imam, wajibu wako sasa inshallah.
Usisongeshe sana. Sasa mama, utatamka maneno nyuma yangu baada ya kuwa ninayatamka, kwa sababu leo kwako ni siku muhimu sana na ni siku kubwa sana, siku ambayo kwamba unaingia katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo inakuwa ni siku kubwa kuliko siku zingine zote. Iwapo utajikaza na usome, itakuwa muhimu zaidi, na tunakukaribisha na vile vile pamoja na familia kwa jumla. Anasema bismi lahi rahmani rahim, ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Bismi Lai Rahimani Rahim. Ashad Ala Ilaha Illallah. Washadu Anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Lakini kwa moyo wangu natamka kwa ulimi yangu ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na ninahakikisha kwa moyo wangu na ninatamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nahakikisha kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi yangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir, takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Jina pengine kuna jina likumechagua chagua hapo. Kuna jina moja hili la kwanza tunabadilisha hili.
Huyu ashapata lake. Huyu kuanzia leo anaitwa Mariam.
Ulikuwa umependa kuwa na jina gani?
Kuna majina mazuri, mtajie labda majina kadhaa.
Kuna Zainab, kuna Ruqayya, kuna Ummu Kulthum, kuna Hafsa, kuna Fatma,
Kuna Fatima, Aisha,
Zainab, ni mengi tu.
Na speda.
Zubair.
Zubeida. Takbir, takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Inshallah kuanzia leo jina litakalotumika la kwanza litakuwa ni jina Zubeda Wanjiru.
Zubaida Wanjiru. Umesema Wanjiru?
Zubeda Wanjiru inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah.
Amin. Amin.
Allahumma inna nas'aluka alafwa wal huda wat-tuqa wal afafa wal ghina.
Amin.
Allahumma faqihna fi ddin wa alimna ta'wilan wa tafasir. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin bifadli subhana rabbika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kama vile tulikuwa tumewaeleza hapo mbeleni kwamba tuna mwingine tunasilimisha sasa, ashasilimu tayari, lakini kuna maneno kidogo ambayo anaweza kuzungumza kuhusu familia yake. Mama, kwa vile sasa wewe umesilimu na uko na watoto wengine nyumbani labda, ama ni hawa tu peke yake?
Niko na ingine nyumbani. Wale wakubwa.
Naam. Wanasemaje hao wakubwa kuhusu mambo ya Uislamu?
Hao wakubwa, mwenye ako form 2 anapenda sana.
Naam.
Hata alikuwa ananiambianga.
Ndio.
Lakini anatembea kidogo, akirudi nitamleta.
Ndio. Kwa hiyo labda kama baada ya siku ngapi hivi?
Sasa labda shule ikifunguliwa.
Okay. Wote wawili wametembea au?
Watu wawili wanatembea form 2 na form 3.
Okay. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akiwajalia kufika wakati huo utawaleta.
Nitawaleta.
Okay. Ni vizuri hata labda nyumbani kwa shosho ni mbali.
Ni mbali juu ni Nairobi.
Oh, Nairobi. Kushafungwa kwanza huko.
Kufuna fungu.
Kwa hiyo karibu sana katika Uislamu, na hawa wadogo hawa tayari ni Waislamu. Hawa ni majina tu. Huyu ni kijana ama ni msichana?
Ni kijana.
Na yule?
Kijana.
Wote hawa ni vijana.
Yaani wavulana.
Wavulana eh? Hao tutawachagulia tu majina, alafu hawa tayari ni Waislamu. Huyu tayari ataitwa Mariam. Naam, huyu naye tutampa jina la Abubakar na yule ni Omar.
Sawa. Nitabadilisha ID ama?
ID. ID ukitaka kubadilisha ni sawa na sio lazima pia.
Oh.
Wewe ukitaka kama unapenda kubadilisha, tutakupea njia ya kubadilisha, utabadilisha, na kama kikaa hivyo pia si vibaya.
Sawa.
Naam. Vipi?
Poa.
Wewe ndio uliyetoa ruhusa na wewe ndio mwenye boma.
Ndio.
Sasa wewe ni kitu gani ambacho kinafanya udelay delay ubaki nyuma na wewe ndio ungefaa wa kwanza
Nitakuja tu, ni masiku sasa. Tunahesabu.
Kuna kitu ambacho labda kinakusumbua hujakielewa au tatizo ni nini?
Hapana. Ni kidogo tu, dakika kidogo, siku kidogo tu, hata mimi nikuwe mmoja wenyu.
Okay. Kwa hiyo hata wewe pia unapenda Uislamu, ni vile tu hujaamua.
Si ndio?
Aha. Kwanza tukushukuru kwa kuruhusu familia yako wakuje katika Uislamu. Alafu wewe pia tunakuombea na Mungu akufungulie kifua chako Uislamu. Hizo siku nazosema, basi karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Sawa ndugu yangu. Usiogope maana si unaona si hatuweki watu kwa maji.
Si ndio hiyo?
Usio kasema utalowekwa kwa maji. Hapa ni maneno tu unatamka, unakuwa Muislamu.
Ndio.
Kinacho Zidi ya hapo labda ni kusoma, maana Uislamu ni kuusoma, si kuusikiliza.
Mm. Eh, okay.
Ni kusoma. Ukishajua Uislamu nini haitakikani, nini hatakikana, basi utakuwa Muislamu mzuri na utaishi maisha mazuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, kwa hayo machache yatosha.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tunaendelea na shughuli ya dawa na tunaendelea kushuhudia ama kujionea matunda ya dawa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah thumma alhamdulillahi rabbil alamin. Hapa niko na Imam Said ambaye mshamwona hapo awali, na sasa hivi tumerudi msikitini baada ya kufuturu. Pia tumepata wageni, na inshallah nitamwachia Imam vile vile aweze kuzungumza nao, na kilichowaleta ni kitu kimoja tu, wamependezwa na dini ya Uislamu na wametamani kuwa Waislamu, na sasa wamekuja kuuliza vipi wanaweza kuwa Waislamu. Uislamu ni dini nzuri tu kama mlivyojionea wenyewe na kama mlivyokuwa mnatamani siku nyingi, na sasa Uislamu uko hapa pamoja nanyi. Msikiti ndio huu, na hapa mtajionea mengi mazuri. Kwa hivyo Imam aweze kuwatamkisha shahada ndugu zetu hawa na wakaribisha katika msikiti wetu wa Mukurweini.
Ahlan wa sahlan, marhaban. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Insha Allah, ndugu zetu, kama vile mlivyosikia kutoka kwa mwenyekiti wetu katika shughuli hii ya da'wa, tukiwa katika msikiti wetu ambao ni wa Mukurweini, ni wakati huu ambapo kwamba bado tunaendelea na kazi ya da'wa na ndugu zetu bado wanaenda kuona haki na kuweza kuifuata. Kwa hivyo inshallah, kuanzia wakati huu vijana hawa ambao wako mbele yenu wametufikia, na si kwa lengine, si kwa biashara nyingine, bali wamekuja kujiunga na dini ya haki, dini ya Uislamu. Kwa hivyo inshallah hatutakaa sana, bali tutaendelea na shughuli hiyo inshallah. Mwenyezi Mungu aweke taufiki inshallah. Naam.
Jina lako?
Jina lako?
Felix Wambugu.
Jina lake Felix Wambugu.
Na
Michael Nduati.
Michael Nduati. Nini kimekuleta hapa?
nadai kuwa niunge Uislamu.
Umekuja kwa sababu ujiunge na Uislamu.
Na
Ulikuwa dini gani kwanza kabla ufike hapa?
nilikuwa Mkristiano, nilikuwa naenda kanisa ya Orthodox.
Alikuwa Mkristo na vile vile alikuwa akienda katika kanisa ya Orthodox. Na ndugu yangu hapa,
Nami nimekuja ndio niingie katika dini ya Uislamu.
Ulikuwa ukienda kanisa gani kabla ya hapa?
Awali nilikuwa naenda kanisa ya Full Gospel.
Naam, nafikiri umeweza kuwasikia ndugu zetu wenyewe wakizungumza, na alhamdulillah hawa ni vijana wadogo sana ambao kwamba inshallah Mungu akijalia tutakuwa na wao katika Uislamu inshallah. Tatamka inshallah ama watamshwe kwa pamoja?
Yeah, kwa pamoja.
Haya, tutatamka kwa pamoja inshallah. Tufanye hivi.
Mkono wa kulia. Naam.
Bismi
Bismi
Lahi Rahmani Rahim.
Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu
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 an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo wangu
Nakiri kwa moyo wangu,
natamka kwa ulimi wangu,
natamka kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki
hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na ninahakikisha kwa moyo wangu,
Na nahakikisha kwa moyo wangu,
na ninatamka kwa ulimi wangu
na natamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Inshallah, kwa kuyatamka maneno hayo tayari mshakuwa Waislamu. Hapa mlipo tayari mumeingia katika dini ya haki, dini ya Uislamu. Karibuni inshallah. Takbir.
Allahu Akbar. Naam, karibuni sana, karibuni sana. Na Uislamu ni dini nyepesi, sio kama vile watu wengine hudai ama hujaribu kuambia watu kwamba ni dini ngumu, sheria ngumu. Kwanza hakuna sehemu ambayo isiokuwa na sheria, hata shuleni kuna rules. Sasa kwa hivyo hata katika Uislamu pia kuna rules, mambo ambayo Mwenyezi Mungu hapendi yafanyike na yale ambayo anataka yafanyike, na sio mambo magumu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametufanyia dini hii kuwa nyepesi kabisa ili tuweze kuifuata. Angeifanya ngumu tusingeweza kuifuata. Kwa hivyo karibuni sana. Sasa kile ambacho labda mngefanya sasa hivi, katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri ambayo mnaweza kuchagua, na labda mshajichagulia wenyewe, sijui kwa vile mlikuwa mshatamani kuwa Waislamu, labda kuna jina mmejaribu kutafuta. Naam,
Bado hatujatafuta.
bado wewe hujatafuta. Na wewe?
Mi bado sijaitafuta.
Sasa katika Uislamu kuna majina. Ukisikia mtu anaitwa Abdallah ni Muislamu, yani manake mja wa Allah, mja wa Mwenyezi Mungu, ndungata ya Ngai mwene hinya wothe. Ukisikia kuna mitume kama vile Adam, yani Nabii Adam, Idris ndo wale wanamuita Henoko katika Biblia. Kuna Nuhu, vile vile kuna kina nani, kuna Shuaib, kuna Musa, kuna Suleiman, kuna kina Daudi, Ibrahim, Yaqub, Ishaq, Ismaili. Hao wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu, yani ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Kuna Isa ambaye ni Yesu, kuna Muhammad ambaye pia ni nabii wa Mwenyezi Mungu wa mwisho katika mitume, na majina mengine mengi, Abdurrashid, Abdullahi, Abubakar, Omar,
Kuna Abubakar, kuna Umar, kuna Uthman, kuna Ali,
kuna Ramadhan kama mimi, japo tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, pia kuna watu wanaitwa Ramadhan, kuna kina Shaaban, kuna kina Rajab, ni jina ambalo tu, kuna kina Nabii Saleh ama Swaleh, unasikia Swaleh. Kuna wengine kama nani, Yahya ambaye ni Yohana, kuna Mustafa, majina mengi tu mazuri mazuri.
kuna Mustafa, kuna Yasin,
Sasa katika majina hayo niliyoyataja, labda kuna jina ambalo labda unasikia linakujenga kidogo.
Abu
Abubakar.
Naam. Abubakar.
Abubakar, japo kidogo ngumu
Abu,
hapa ni Mlima Kenya, majina mengine ni magumu kidogo kuyataja, lakini inshallah mtazoea.
kuna.
Na wewe labda kuna jina katika yale ambayo nimeyataja.
Naam. Abdalla.
Abdallah, mashallah, mashallah, tabarakallah. Karibuni sana katika Uislamu, na sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kesho inshallah mkiweza tunaanza kufunga, maana mshakuwa Waislamu. Kwa hivyo tunaanza kufunga pamoja na kufuturu hapa pamoja kila siku jioni inshallah. Yani ukisikia inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, mje hapa jioni tuweze kula chakula pamoja, lakini mchana unafunga saumu. Vile vile imamu wetu yuko hapa na anafundisha kila baada ya swala ya jioni ya saa 10. Watu wanakuja kujifunza dini hapa polepole, mjue namna ya kuswali, namna ya kujitwahirisha, na adabu za Kiislamu, ili muweze kuelewa Uislamu zaidi. Kama vile kwa kanisani zamani tulikuwa tunapelekwa Sunday school, tunaimba imba, si ni kweli? Sasa hapa sio kuimba imba, hapa ni kusoma, tena free of charge, hakuna kulipishwa. Muda wako tu ufanye shughuli zako huko, kisha jioni njoo hapa, sawa?
Naam.
Naam.
Labda kuna kitu unaweza kuwashauri wale ambao bado hawajakuwa Waislamu, ungependa kuwakaribisha pia au utaambia nini?
Nitawakaribisha.
Wawe Waislamu eh?
Naam.
Yangu naweza kuwaeleza kuwa Uislamu ni dini nzuri kulingana na venye kwa maoni yangu na kwa venye nimeipata, si dini kulingana na venye wengi wasema ati wengi huwa wanasema ni kwenye watu watundu huwa wanakuja kujificha. Naam.
Dini ya amani, na vile vile watu wabadilishe fikra zile ambazo wamekuwa wamepotoshwa kwamba Uislamu dini ya labda watu magaidi, watu wenye fujo na nini. Uislamu una mabilioni ya watu, maelfu na maelfu na mamilioni ya Waislamu. Wangekuwa ni watu wa fujo hivyo dunia isingekalika, lakini Waislamu ndio wapenda amani. Na katika miji mingi sana ambayo Waislamu wanaishi utakuta hata wasiokuwa Waislamu huvaa Kiislamu kwenda kutafuta msaada, usaidizi. Kwa mfano sasa hivi wakati wa Ramadhani, ukienda katika kila town, Waislamu wanaishi kwa amani na wasiokuwa Waislamu. Wakristo wanakula pamoja, wanafanya biashara pamoja, lakini tusije tukachukua tabia chache za watu wachache tukazifanya kuwa ndio Uislamu. Uislamu ni amani. Unaposema assalamu alaikum, manake ni amani iwe kwenu. Alislam, Uislamu ni amani, na tuachane na watu wenye tabia kupotosha potosha, na inshallah Mwenyezi Mungu atawaongoza na wajalie kuwa Waislamu wazuri ambao watakaoshika na kushikilia bendera ya Mwenyezi Mungu na kupeperusha bendera ya Uislamu. Kwa hivyo karibuni, na sina mengi ya mpaka kufikia hapo. Nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa billahi tawfik.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za Amini.